Cedric Kaze anatajwa sana kurejea kwa wananchi. Huyo ni kocha ambaye wananchi wengi walimuelewa sana, pia hata wachezaji wakati anaondoka, pia wachezaji wengi walitoa machozi, pengine walishaanza kuelewa mbinu za Mrundi huyo, ambapo alipewa jukumu la kutumikia klabu hiyo kongwe hapa nchini. Pia Cedric Kaze alianza ziara ya kwenda katika maeneo mbalimbali, alipita huko na kule pia, wakati timu hiyo inakwenda kucheza michuano mbalimbali ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kama ambavyo nazungumza kwamba mara zote Cedric Kaze kiukweli hata walimu wengi pamoja na wachezaji wengi pamoja pia na mashabiki wote nchini walikuwa wakimuhusudu sana kwamba apewe muda. Tayari timu ilishaanza kuingia kwenye peak na alipata pia magoli. Pengine Young Africans walikuwa na presha kubwa sana kupitia kwa uongozi wake, na katika hili uongozi wa klabu hiyo pia ulikuwa ukitupiwa sana lawama ama maneno mbalimbali, kwa nini walitengua ama walisitisha pia mkataba wa Cedric Kaze pamoja na benchi nzima la ufundi. Maisha ilikuwa hivyo. Ameandikwa sana ama ametajwa sana kurejea mara baada ya timu kutokupata matokeo mazuri, timu ya klabu ya soka ya Yanga katika michezo mbalimbali muhimu sana ligi ya mabingwa barani Afrika. Cedric Kaze anarudi akiwa na nguvu nyingine pia, akiwa anaamini kwamba pengine wachezaji ambao wamepatikana sasa hivi huenda akawatumikia vyema. Anazungumza lugha mbalimbali, anazungumza pia Kifaransa Cedric Kaze, anazungumza pia Kiswahili na Kiingereza kizuri sana, umeelewa vizuri. Lakini vipi Nabi? Manake ni kwamba licha ya kwamba amepata master wote, lakini hali ni ngumu kwake. Lakini kiukweli nilijua kwamba Yanga huenda wakafanya mabadiliko licha ya kwamba changamoto zimekuwa nyingi sana. Hizi ni tetesi tu za Cedric Kaze kurejea kwa wananchi, lakini hatujui kwamba tuone itakuwaje. Kwa mujibu wa Maulid Kitenge, sio kasema oh, chanzo ni sisi, hapana. Kwa mujibu wa Kitenge pamoja na Oscar, hawa watu wanafanya kazi pale EFM, na huenda pia hizi habari zikawa kweli, kwa sababu wenyewe wamekuwa karibu sana klabu hiyo kongwe hapa nchini. Mara nyingi wamekuwa wakisafiri sana, hata Nigeria pia walikuwepo, lakini naona wote wamepost kuhusiana na Cedric Kaze kurejea pale kwa wananchi. Itakuwaje? Kaze kwa upande wake amekuwa hajaacha kabisa, ana imani sana na klabu hiyo, huenda pia ikampa nafasi. Lakini awali alihusishwa sana sana kutoka kwenye klabu ya soka ya Mtibwa, lakini vipi wananchi wanataka kumrudisha Kaze pale, itakuwaje bwana Cedric Kaze huko pale? Amekuwa pia akiipenda Yanga kama ambavyo nimekuambia, na amekuwa pia akiposti Mrundi huyu pia kuna mastaa mbalimbali pale, lakini kikosi kipana ambacho kimesajiliwa atakuwa kama kocha mkuu ama kocha msaidizi. Lakini wakati Papa Mwinyi Zahera akiwa mkurugenzi wa timu za vijana pale Yanga, tuliambiwa pia kwamba alikuwa miongoni mwa maafisa ama pia wa viongozi wa klabu hiyo ambao walikwenda kule nchini Nigeria. Sawa, maanake hapo Yanga kuna kitu ambacho wanataka kukitengeneza hivi. Kaze huenda karejea kitu, tuone mambo ya kusubiri na kuona.